Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo naleta mapishi ya kuku wa rosti la vitunguu. Na kwa mapishi hayo mimi hapa nimetumia kuku mzima ambaye amekatwa vipande vidogo vidogo, yani kiasi pound 3.5, nafikiri kilo 1.5 hivi au zaidi. Na pia natumia bizari nzima, yani uzile nzima na ya unga, na pia pilipili manga nzima, na pia na samli, kitunguu thom na tangawizi mbichi na vitunguu. Nilikuwa vimenishia, kwa hivyo nimechanganya, lakini hamna tabu, na chumvi kidogo. Na hapa naanza, nimevikata vitunguu thom na tangawizi mbichi na nimetia na chumvi hapo kiasi kijiko 1.5, ambazo nitasaga na pilipili manga nzima na bizari nzima ambazo napenda kusaga pamoja. Unaweza kuongeza pilipili manga kama utapenda. Mimi napenda iwe nyingi, lakini watoto wangu hawapendi pilipili manga nyingi, inabidi nipunguze. Alafu kisha kuzitwanga vizuri, napenda kuchanganya kwenye kuku wangu ambao, alafu kisha kuchanganya vizuri, napenda kuweka kiasi dakika 20 hivi au 30 ili zile ladha zote ziingie ndani, viungo vyote viingie mpaka ndani. Na pia nimetia bizari yangu ya unga na pilipili manga ya unga kidogo, nimetia kiasi nusu kijiko. Tutachanganya vizuri, alafu tutaweka pembeni. Sasa hivi niko tayari kukaanga vitunguu vangu kwenye sufuria. Hapo moto uwe wa kiasi, nimetia samli kijiko 1 na napenda kuchanganya na mafuta kijiko 1.5 kikubwa, lakini sio lazima, unaweza kupikia mafuta peke yake au unaweza kupikia samli peke yake. Hii sio recipe, yani kitu, hii ni kitu cha kukisia. Mimi huwa napenda kupika hivi kwa vitu nilivyokuwa navyo ndani ya nyumba. Ni sawa sawa na nyama kavu au nyama kuku mkavu au wa kukausha, lakini ina mabadiliko kidogo. Na vitunguu utavikata utakavyopenda, mimi nimevikata kama hivyo. Kwa hivyo napenda kuvikaanga, yani kama ku caramelize, sijui kwa Kiswahili nasema nini, lakini kuvitia rangi. Na hakikisha moto usiwe mkali sana kwa sababu hutaki kuunguza vitunguu vyako. Na viliposhika rangi kama hivi ya kiasi, nimetia kuku wangu na utamchanganya vizuri hapo kwa kumkoroga, alafu nimeweka kiasi dakika 4 au 5, alafu ndo nageuza. Kwa sababu kuku ukimpika au kitu chochote kabla akiwa hajaiva vizuri anakuwa anaganda kwenye sufuria. Kwa hivyo unaacha kiasi dakika 4-5 mpaka aive, alafu ndo utageuza. Kwa hivyo hapa mimi pia nitaweka kiasi dakika 4-5, alafu nageuza upande wa pili, utaacha ujipike na upande wa pili pia. Sijui kwa nini nilikuwa nakoroga sana, lakini haya. Okay, hapo nimeacha tena kiasi dakika 4. Alafu nimetia maji kiasi nusu kikombe, na maji inategemea mwenyewe kama utapenda, unapenda mchuzi wako una sauce utaongeza zaidi, yani uwe una rosti jingi, au kama unatumia kuku wa kienyeji utaongeza maji zaidi kwa sababu apate kuiva vizuri. Kwa hivyo mimi nimetumia maji kikombe kasoro kwa jumla. Alafu nimeacha kuku wangu nimeupika kwa moto wa kiasi hapo achemke kiasi dakika 4-5. Alafu nimefunika, nikapunguza moto, nikapika kiasi dakika 20 kwa moto mdogo mdogo mpaka kuku ameiva vizuri na yale maji yamekauka kauka, yamekuwa mazito namna hivi. Huyu kuku anakuwa ni mtamu mtamu kwa sababu ya vitunguu vile. Vitunguu ukivipika kiasi vinakuwa kama vitamu vitamu, yani unavicaramelize, na inapendeza sana ikiwa na pilipili manga nyingi. Kama nilivyosema, mimi sijaweza kutia pilipili manga nyingi hapo. Kwa hivyo mimi tayari kupakua. Na mchuzi huu, yani rosti hili, mimi nilikulia wali wa sumini ambao nimeshatoa recipe, lakini unaweza kuulia kitu chochote, wali wa aina yote au mikate utakavyopenda, lakini kumbuka kama ni mkavu sana, kwa sababu ule wali tayari una ladha, unakuwa unakwenda na kitu kama hivi. Lakini kama utafanya wali mweupe, lazima uwe na mboga mboga nyingine kama ni maharage au adesi au kitu chochote ambacho kitakuwa sio kikavu. Basi hapa kama mnavyoona kuku wangu wamependeza na mzuri sana. Asanteni sana kwa support mlionipa katika miaka yote hii, na Nawaambia kila la heri kwa mwaka mpya 2018, na hii itakuwa ni video yangu ya mwisho kwa mwaka huu. Natumai mmeenjoy na mmenufaika. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar, na mtakuta vipimo na viungo vote kwenye description box ambayo iko chini ya tarehe.